Habari zenu watazamaji, natumai mko wazima. Leo ilikuwa siku ya kuja kuona CJ ambaye alikuwa amepata ajali juzi.
Yeah,
Tulikuwa tumeelekea shoot, then kwa bahati mbaya akapata ajali na aliumia sana.
kabisa bana.
So leo tumejitolea tukuje tumuone na ndio tuko hapa and tumefurahia tumempata, anaendelea vizuri. Mbali na kuja kumuona, tumekuwa tukimpigia simu, so leo tumeamua kuja kumuona.
Mm.
Tumefurahia tumempata anaendelea vizuri na tunahisi ataendelea kupona kwa sababu tunahitaji kurudi kwa kazi zetu haraka iwezekanavyo, kwa sababu tuna feel ni kama tunawakosea nyinyi kama watazamaji wetu kwa sababu kazi haijaendelea vile ilikuwa inatakana kuendelea.
Yes. Mm.
So hopefully pia nyinyi mnatuweka katika maombi, maanake tunaomba pia CJ arudi awe mzima. So ningependa tu mmoja atuombee kati yetu.
Okay, kabla tujaendelea, mnapotazama hapa hivi tumekuja kutembelea mwenzetu alipata ajali, mnajua kuna video hapo hivyo YouTube inaendelea inaonyesha venye kulienda, so mnaweza itazama tazama. Alafu kabla hatujaendelea, tumefika lakini tumepewa kachai. Kabla hatujakunywa hii chai, tungependa kuombea mwenzetu. Mtakatifu, mtakatifu Baba Mungu wa majeshi, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo Mfalme. Tazama siku ya leo tumetembelea mpendo wetu CJ Peter. Jehova, unaweza, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Uinuliwe, uimidiwe, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Tazama Baba, kwa wale wamemsapoti tunasema ni asante Jehova. Siku ya leo tumeweza kutembea kwenye nyumba hii, tunaomba baraka, tunaomba upendo Jehova, tunaomba uponyaji Jehova, uweze kusimama na yeye Jehova. Uinuliwe, uhimidiwe, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Tazama siku ya leo tumepewa kikombe ya chai kwenye nyumba hii Jehova, unaenda kusimama na sisi wakati tutakunywa na wakati tutatoka Jehova, usimame na sisi. Sema asante kwa haya machache tukisema amen.
Amen.
Amen. Hey, shit.
So karibuni kwa hii kikombe cha chai. I hope mtaenjoy kiko kidogo, tugawe, alafu
Ah, hii ni mingi.
tumuage kaka yetu CJ tukielekea makwetu kabla giza lijaingia,
Mm. By the way, unajua curfew ipo lakini saa 4, si ndio?
si ndio? Lakini still unajua kuna wengine lazima waende waonane na familia zao,
Curfew ni saa 4.
By the way.
kuna wengine lazima wafike wapike, unajua, so lazima tujipange mapema.
Kama mimi unajua naungua na sufuria huko. By the way.
Yeah. So karibuni, na ningependa tujuane kwa majina.
Acha tu.
By the way.
Unijui?
Nikianzia na upande wangu wa left, ni vizuri kuanza na left.
Kwa left.
Tafadhali jijulishe na majina yako.
Mimi kwa majina julikana kama Wafula wa Bungoma. Wafula wa Bungoma. Nilikuwa naitwa Ras Voke, lakini kulingana venye nilitoka chini ya management nikakuja nikaanza kujiita.
Oh, ule mzee wa comedy.
Yeah, nikaanza kujiita Wafula wa Bungoma hapo YouTube.
Yes.
Ni vizuri. Na mimi naitwa Ishara, hilo ndo jina langu la usanii. Hayo mengine tutajuana kwa interview.
Okay. Ah, mi hapa hivi najiita SJ Sila. SJ Sila ndio jina la usanii na CJ Peter tumetoka mbali na yeye sana. Ndio maana siku ya leo tukaamua lazima tuje tuambie venye anaendelea na venye mambo inaendelea.
Iko.
But CJ Peter tumetoka na yeye mbali. Kwa majina tu ni SJ Sila. Yeah.
Okay. Kwa kifupi, Bwana Wafula na Bwana SJ, ningependa tuongee kwa kifupi kila mtu vile anavyomtambua Bwana
Yes. CJ.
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 Yeah.
Yes, kwa sababu amekuwa mtu wa maana katika industry yetu, as in kwa
Kabisa.
Kabisa.
hiki kikundi chetu pia. And kuna mambo mengi ambayo saizi tumekosa kufanya kwa sababu hiyo accident. Meaning that yeye anashikilia part kubwa kwa hii group yetu.
By the way. By the way.
So tafadhali.
So
Dakika moja, dakika moja. Hello mheshimiwa. Yes. Oh, tumeingia tumemwona anaendelea vizuri kidogo. Oh, tunashukuru kwa support ya. Oh, namba yake ni hiyo tu namba 07 02 49 22 58.
Mtumie tu kwa hiyo. Asante mheshimiwa. Asante, tukimaliza nitakuinform. Shukran.
Nilikuwa nazungumza about CJ. CJ Peter ni jamaa ambaye wa kujikakamua. CJ Peter mtu wa kujitolea.
Mkate. Wewe umeamua kutumalizia mkate, maliza.
Hapana.
Hebu maliza.
CJ Peter ni mtu ambaye anashare na kila mtu yani.
Nilikuwa njaa.
Unaona? CJ Peter amefanya tumefika mbali, unaona sasa tunakula mkate nini nini.
Hiyo ni kweli, ni kweli.
Unaona? CJ Peter ni mtu ambaye yani anajitolea kwa kazi yake. Kwenye industry huyo jamaa tumetoka mbali naye sana.
Hapo ni ukweli.
So kile hata mimi naomba sana hata tukiwa hapa hivi yani huyu jamaa angekuwa tu amepona manzejo tungekuwa tumeshaanza kazi.
Tuchape kazi.
Unaona? So CJ Peter ni mtu ambaye anakula na watu. Mimi venye namuamini sana yani, unaona?
Kweli.
So sijui venye wewe unamwamini kwa nafasi yako.
Well, kwa kifupi mi juu sina mengi, nimemjua kwa muda mfupi, but nimeona ni mtu akona kipaji na ni mtu wa bidii. Na pia naweza sema kwa kizungu he is a go-getter. Chenye anataka ndicho anaendea na lazima akipate.
By the way.
Yeah. Kulingana na huo muda ambao nimemsoma, maybe nikiendelea kuendelea kufanya kazi na yeye nitamjua zaidi. But as far as I'm concerned, he's a good guy. He's so outgoing. He's so humble. And yeah, I'm looking forward kufanya kazi mingi na yeye. Yeah, kwa hii industry.
Venye namjua CJ Peter, by the way, kuna siku moja tulikuwa tumekwama mahali na ndio tulikuwa tunaanzia anzia about usanii. Akaniambia kitu manze, akasema wacha tujaribu, lakini kuna siku tutafika. Na ile siku wakati tu alisema hivyo na tukaamua na tukaamini, by the way, mahali tunafika na mahali tunaenda tunasonga. Mimi namwamini CJ Peter sana. So sijui bwana Voke Wafula.
Okay, kimimi CJ Peter ni rafiki yangu, ni bradangu, ni kakangu. Yaani hata jamaa ni jamaa mzuri. Mi sijai kutana hii Kenya. Unajua hii Kenya kupata tu mse mzuri kaa huyo. Eh? CJ Peter ni mse mzuri sana. Anasaidia ma upcoming. Ukiwa na shoot hapo, si amekusaidia ama anajichocha. Si ameweza kusaidia vijana wengi sana.
Ni wengi sana.
Ameweza kuwatoa. So mi msee amenisaidia sana. Kutoka shule huyu jamaa acha hata nisiseme ati huu tumejuana ati huu wapi wapi. Huyu jamaa tumejuana kutoka shule. Tulikuwa tunadanganya mwalimu. Tumeenda kucheza lifundo. Hakuna lifundo tunacheza.
Sasa lifundo ndio nini?
Lifundo by the way ni nini?
Lifundo. Okay, let me describe.
Hebu nifafanulie. Nifafanulie.
Lifundo kuna maisha mpira ya makamba ya net.
Oh, yani
Ile football.
Hiyo si football, lifundo. Lifundo mwana.
lifundo.
Ilikuwa inachezwa na mgome, ilikuwa inachezwa na mkono. That is my question.
Unapiga na mguu unaweza, yani hiyo mpira unashona inapitana.
Oh, ni ya tukamba hivi alafu.
Yeah, tukamba. Huyu
Oh.
Mlikuwa mnashona na kamba?
jamaa, hey, tumecheza naye sana. Tunadanganya mwalimu tunaenda uwanjani. Kumbe tumeenda kutafuta mapera huko nyumbani kwa msitu.
Mnaenda kutoka. Kwa hivyo kumaanisha kwamba mmetoka mbali sana na CJ Peter.
Huyu jamaa tumetoka mbali. Ni jamaa namuamini, jamaa ameweza kuwa yani my mentor. Ameweza kuniinspire sana kwa hii maisha bwana. Ameweza yani mpongeza sana.
Ni poa.
Ni poa by the way, unajua kupata msanii ambaye mwenye roho kama hiyo si rahisi Kenya.
Ni vigumu, ni vigumu.
Kupata tu msanii anaweza jitolea kukushutia video yako tu kwa roho nzuri si rahisi.
Si ndio, na itoke kazi safi tena.
Si rahisi, si rahisi.
Na itoe kazi safi, unajua si vizuri. Juu si tukianza na CJ Peter mwanzo mwanzo tukianza tulianza na kakamera kengine kadogo. Lakini tulikuwa tunajaribu, jamaa anajikokota tu anasema wacha tushoot.
Of which watu huanziaga kuanzia huko.
Ipo siku
So tukaanza naye hivyo, jamaa akajikakamua, akasema wacha tufanye tu, Mungu atatubariki.
kabisa.
So tumejipata.
Sasa mnaona mmeendelea kufikia hapa saizi, hamko mahali mlikuwa from that time.
Tumejipata kwa bana we. So mimi naambia tu watazamaji manze jo, Maisha ni kujikakamua tu. Maisha ni kujikakamua.
Kweli.
Ukishaamini Mungu pia atakufikisha mbali.
There is no giving up.
Kabisa.
Once ukianza and you're determined, you just keep fighting. Like kila siku hakikisha umemake a step, hata kama si step mbili, just a step. Ujue tu una move. And I'm sure kesho utajipata mahali ulikuwa unataka kujipata. Dreams are valid and we all have to work for them to come true.
Kabisa, kabisa.
So na story yetu ya CJ tunajua atapona and we'll be back on track. Tutarudi acting, tutafanya clips zetu, and I hope you guys are gonna be there for us. And please, as you watch this video, subscribe into CJ Peter
Peter
254.
254.
254.
Yeah man.
Subscribe, subscribe,
Subscribe kwa hiyo channel na ulike video zetu na pia ucomment.
Yeah man.
subscribe.
Cheers.